Habari za muda huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. ODM bado wanaendelea na mikutano zao na jana walikuwa Kisumu and na hakika going forward watakuwa wanazifanya sehemu tofauti tofauti and hii hapa kwa labda wale ambao hawajui mikutano hizi ni za nini. Unajua kitu cha kwanza washamwaminisha William Ruto kwamba sisi tutakupa support mwaka 2027 and ndo ionekane lazima wawe wanatembea na kwenye kutembea kwao humu ndani lazima praise and worship iwe nyingi kabisa, wahakikishe kuna footages, kuna picha, kuna nini ikionyesha kweli sisi tumeamua kukusupport mwaka 2027 na hata tunaendelea kutembelea sehemu tofauti tofauti, tunaongea nao na hata nyewe wenyewe mnaona wanatusikiliza na vitu kama hivyo. So hii isikudanganye wewe ambaye unafuatilia drama hizi zote ambazo zinaendelea kati ya ODM na William Ruto or drama ambazo zinaendelea ndani ya chama cha ODM. Zamani kidogo baba kama alitaka kufanya kitu mikutano kama hizi zilikuwa chache sana. Nadhani baba kitu kimoja ambacho alimaster kabisa ni kuingia street. Umenipata? And ninapozungumzia street this time round, me I'm not talking about protest and stuff, yani kwenda kufanya tu rally tu impromptu, yani random tu, unatoka kanisani unaingia kwenye street unaongea nao, unaona reactions zao, unawaambia bwana, sisi tumeamua kwenda hii njia na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ukiangalia hata wanachokifanya ODM, tukue tu honest, sometimes ni vizuri kuwa honest, umenipata eh? Ni mikutano ambayo inapangwa sana and I'm not saying kupanga mkutano ni vibaya, hapana. Kila mtu tu ana njia yake ambayo anaweza akafuata, si ndio? Na ndio maana ODM sasa hivi wamechagua kulipa kabisa watu, print t-shirt nini, sawa, ni market. I think they have to market their party, tengeneza hizi manguo si bendera nini hizi za ODM. But again hii sometimes waga inaonyesha weakness fulani. Nakumbuka hata Ruto before 2022 even after 2020 kuna mwanzo mwanzo, but let's talk about before 2022. Ruto alifanya sana rallies and zilikuwa zina kweli zinashona, unaona kabisa watu wamejitokeza vizuri na watu walikuwa wanatambua uwepo wake William Ruto, na ilikuwa ni kitu natural tu, anajitokeza watu wanakuwa ndio hivyo, same tu ODM baba, watu wanajitokeza, kuna cha kupanga. Kuna leo hii angalia mikutano ambazo wanafanya. I'm not saying mikutano ni mbaya, kupanga ni mbaya, lakini tayari inakuonyesha kwamba hawawezi kufanya ile ya tumejitokeza tu sehemu tunaongea na nini. Unajua mikutano kama hizi hapa kupata mtu ana heckle ni ngumu. Do you know that? Yani mtu eti kujitokeza kwanza kusema hatuwatambui, hatuwapendi, sio na nini, inakuwa ni vigumu sana. Yani kupata real love hapa ni ngumu kwa sababu tayari vitu vimepangwa, watu wamelipwa na nini na mambo kama hayo. Lakini siku hizi sio natural tena kama zamani. I think baba wakati alifariki vitu vilikuja vikabadilika, na vitu vilikuja vikabadilika zaidi wakati hawa watu walianza kuinsist story ya William Samoei Ruto, and ni wazi kwamba sasa hivi they're in government and whether we like it or not they'll support Ruto 2020 come 2027. And kwa wale ambao wanakataa, so sijui itakuwaje. I mean hawa wabunge wengine ambao bado wako ODM, lakini I don't know kama watakuwa ODM tu, but again wawe tu na maoni tofauti. But again chama pia kinasema kama kikishaamuliwa kitu, yani moja kati ya sheria za chama cha ODM, chama kinaweza, watu wanaweza wakawa wanatofautiana, ndo demokrasia jinsi ilivyo, au sio bwana? Ni kitu kizuri kutofautiana, mtu anatoa idea yake, mtu anatoa idea yake, huyu anasema hivi, huyu anakataa, huyu hivyo. Lakini sheria inasema kama chama kikikubali kwamba au kama kikishaamua, unajua kuna uamuzi sasa ambao unatolewa generally. Unaona namna watu walikuwa wanavurugana, alafu baba anakuja anasema mimi naenda kusimama 2022, yani na watu wanataka kwenda na hiyo. So mimi hofu yangu ni kama akina Oburu wateka rasmi na iwe ndo msimamo wa chama sasa, yani rasmi kabisa ishaamuliwa. Waga najiuliza watafanyaje wana ODM ambao tena hawakubaliani na maamuzi ya chama ambao of course itatoka kwa viongozi wa chama. Unanipata? Si kama ndo watatoka au wao wenyewe wataendelea I don't know kama watafukuzwa, bado sina uhakika wowote mtazamaji wangu. But mimi namuonea tu huruma sometimes Oburu kwa sababu Oburu najua amewekwa kwenye kona.
Yeah, amewekwa kwenye kona na sidhani kama kuna kitu kingine anaweza akafanya bali ni kufuata hawa watu. And I think hata yeye mwenyewe ameonyesha ile nia ya kufanya hivyo, lakini analazimisha, analazimisha, na the more analazimisha, the more watu hata wanampiga na hiyo point ya umekuwa mzee, wachia kijana. Do you know hiyo inatokea wapi? Ni kwa sababu tu za frustrations ambazo zipo kwa mtu ambaye anamwangalia, anaona kabisa mbona anatutaka kulazimisha kitu ambacho hatutaki. Ndio maana unakuta watu wanamwambia kijana, kijana, kijana. Haya, nimemsikia Oburu mwenyewe bado ameanza kubishana na Winnie, anaanza tu kubishana na Winnie tu, anasema yeye kwa sababu Winnie ndo alisema yeye ni copy paste, anataka ku copy paste baba, au sio? Anataka ku copy paste baba kwamba sasa I don't know sasa Winnie alikuwa anamaanisha nini, lakini kusema ku copy paste baba ni kama ni okay, mimi ni baba lakini baba bandia. Umeelewa? Sijui mimi ni baba lakini baba bandia. Kuna direction mimi nataka mfuate, lakini inakuwa ni vigumu. Unajua baba alikuwa anaamua tu, hii ndio njia ambayo watu wanataka kufuata. So akasema yeye sio copy paste na nini, anasema kiukweli bwana, mimi amesema kwa lugha ya Kijaluo hiyo mkutano yao ya Kisumu kwamba he, baba aliacha kiatu, lakini hata yeye sometimes analemewa, na akawa anaongezea kwamba na kwa sababu mimi nilishapewa kazi, nilisha niaminisha na kazi, siwezi nikaacha, inabidi niendelee nayo. Lakini hata ukimwangalia unaona kabisa vitu hapa vinalazimishwa kweli. Signs ni nyingi sana za kitu ambacho kinabadilishwa hapa, umeelewa? Ya, na hiyo story yao ya often huwa wana publicly huwa wana praise sana William Ruto, and again wengi tu wanaonaga kama why are you praising him that much, eh? Yeah, kwenye media, kwenye nini, tunataka kufanya naye kazi, tunataka sio kufanya nini, umenielewa? So sometimes watu wanafeel ni kama hii hapa mnaiforce, lakini unajua sometimes pia anaongea kana kwamba yeye ndo anawakilisha sasa, umenipata, ndo anawakilisha wana ODM wote. Anaweza kaa anawakilisha wana ODM wote, lakini sio wana ODM wote wanapenda anavyowakilisha. Do you know that? Like unajua mtu yote anaweza akawakilisha, anaweza kasema bana, mimi ndo nawakilisha. Of course yeye ni party leader wa ODM, anatakiwa kuwakilisha, but now anawakilishwa, amekubali kuwakilishwa kwa hiyo design ambayo yeye anawakilisha. Akusema kwamba sisi ODM tumeamua kufanya hivi, ODM sisi, unajaribu kumaanisha nini? Kwa sababu kuna asilimia kubwa kabisa ambao hawapendi na hawataki na wataenda na Winnie, na kama Winnie atakuwa serious utapata muda mgumu sana. Na this is what I told you, Winnie ile siku mimi nilimwona Kibera, nilijua hapa hapa hakuna mtu kuachiwa hapa ODM kirahisi, eti mmeamua eti sasa ndo tuende. I don't, hii vita itakuwa, hii vita mimi sijui inaelekea wapi, lakini hii vita bado itakuwa. Siasa chochote kinaweza ikatokea. Kesho unaweza kukuta Winnie ashakubali, or kesho nyingine hiyo unapata Oburu naye amesema this is too much, acha niachane nayo. You never know. So sisi ni macho tu tunajaribu kusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea. But ODM supporters pia kuna kitu najua inasumbua at some point, kwa sababu traditionally wao wamekuwaga anti Ruto. Wache hizi stories za sijui prime minister manini hapa mbele, wao watu wamevurugana sana. Ruto na Raila wamevurugana. Kwani mara ngapi Raila ametaka kuwa president alafu Ruto anakataa? Almost sijui mara ngapi jamani, hata nyinyi wenyewe mnajua. Toka 13, kumi na almost 20, I think 15 years kama sijakosea. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu vitu kama hivyo viliwaingia sana. Huyu alikuwa ni adui yetu. Yaani ile love ambao wanataka wana ODM kwenda kwa Ruto au viongozi wa ODM, yani kwenda kwa Ruto, yani kutoka kwa ni, yani ni nadra sana. Ni inalazimishwa, and I'm telling you the truth, inalazimishwa hii mapenzi. Yaani wanaweza wakawa tu wanakubali kwa sababu sasa hawana njia nyingine tena. But hii hapa eti ya haina hana njia nyingine mtu. Hapo watu wana give up. Wanaanza kusema there is no, sio lazima. You get my point? Si lazima. Yani sisi hapa sio lazima hata tufanye nini. Sio lazima tu support huyu mtu. Unanipata? But sijui, but pia kama ODM na viongozi wao wanataka kuwa makini sana kwa sababu ODM losing its identity, I think mimi ndo inakuwaga mojawapo ya changamoto ambazo waga nahisi bana hawa watu si kama wana consider, wanaangalia au ndo inakuwa kitu cha kawaida sana, kwa sababu the only problem is Ruto is not doing the right thing. Yani imagine that's the only problem ambayo ipo hapa. Ruto is just not doing the right thing. Kama angekuwa anafanya the right, there is no problem. Angekuwa wanamuunga tu mkono. Mpata hizi story ambazo unaona mnaletewa hapa, oh, Muongee okay, hata ikishindikana, lakini msiongee na Rigathi Gachagua. Wanaona kampi ya Rigathi Gachagua, lakini sio Kalonzo. Hawataki kuzungumzia Kalonzo kwa sababu wanajua. Anyway, United Opposition sijui hata wamejipanga vipi, lakini wana kibarua kigumu sana. But ODM so far no clear alternative direction, hakuna alternative hapa, ni Ruto mpaka mwisho. And the other day we were discussing kwamba sasa nyie watu wana vipi, yani kwani msha endorse na hata hamjaelewana, yani hamjaongea, hmm? Umenipata? Hamjaongea. Sasa ikishindikana huku hamjaelewana, mnafanya nini sasa, eh? Mnafanyaje hizi ma praise zenu ambazo zina sound one sided, hmm? Anyway, they have to understand pia kwamba wafuasi at some point wana feel emotionally betrayed, yani wanaangalia hivyo wanasema, hawa watu kwani wameamua vipi? So mikutano za ODM bado zitaendelea, wataendelea kubadilishana maneno hivyo kama kawaida, but wacha tungoje, si watangaze tu rasmi. Bado Oburu wanangoja nini? Naona wanasema enda uongee na Ruto. Aya, Oburu ongea na Ruto, mambo yaishe tu, vitu viende sawa. Achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.